Kumwalika Gavana Hassan Ali Joho aje awasalimie. Gavana 001, Gavana Mombasa. Then mwalike huyu, mwalike Ngilu, then.
Ha? Tulia. Sawa. Watu wakubwa mambo. Mko freshi. Nataka niwaulize. Mimi nilikuwa hata sitaki kuongea hapa. Lakini nimekuja hapa kwa sababu wakati nilipokaa pale nimeona mfano wa huyu kakangu mdogo ati ametolewa kwa Ruto akarudishwa kwa baba. Mimi nataka niwaulize na niwaulize ukweli wa Mwenyezi Mungu. Nyinyi hapa hamujui kama Ruto ni naibu wa rais? Nyinyi hapa hamujui kama Ruto ni naibu wa rais? Nyinyi hamujui kama Ruto amekuwa kuanzia mwaka 2013 mpaka 14, 15 mpaka 22? Hamujui hivyo? Sasa nyinyi nataka niwaulize, kama hakuweza kuwafanyia baina ya mwaka 2013 mpaka 22, atawafanyia vipi huko mbele? Tumeelewana? If William Ruto hajawahi kufanya from 2013 to 22, how on earth is it possible that he will do it after 2022? Tumeelewana? So mimi nataka kuwapatia tu ndugu zangu wa Kwale kwa jumla, msipelekwe kwa watu ambaye hawana mwelekeo. Watu waongo, watu hawana ukweli, watu hawana hata heshima, watu wa matusi, watu wa vitisho. Mimi nimesikia, si mmesikia mambo ya kupiga watu makofi? Ngoja kidogo, ngoja kidogo bro. Si mmesikia kuna watu mambo ya kupiga watu makofi? Sasa ameanza paka kutukana jinsia ya watu. Jana amemtukana Eugene Wamalwa. A whole deputy president ambaye unakaa na waziri that you claim to have appointed. Unasema hujui huyu ni mwanamke au ni mwanaume. Hii ni nchi ambayo tunaitaka sisi. Yaani mtu kama awe naibu wa rais ambaye yuko kwa ofisi asimame aseme huyu waziri sijui ni mwanamke ama ni mwanamume. Hiyo ni kwa mila yetu ya watu wa pwani, hiyo ni laana. Sisi kidesturi yetu hiyo ni laana kubwa. Halafu saa hii kuna watu hapa wanakuja hapa wanaambia nyinyi, oh, Wakamba, Wadigo, Waduruma. I want to remind you, hapa mumeishi miaka mingi sana hapa. Wacha boga, wacha mtu yoyote, hakuna mtu hapa anaweza kukudhuru. Umelindwa na katiba ya Kenya, hata rais hawezi kukudhuru katika maeneo hayo unayokaa. So whoever comes and tell you ati mtakuja tolea, huyo ni mpumbavu mkubwa sana huyo. Atwoli angamwambia shenzi kabisa huyo. Tumeelewana? Angesema nini? Shenzi. So naomba watu wakubwa tutembee pamoja. Tumeelewana? Tutembee pamoja. Mimi ni mtu ya ODM, chama cha chungwa. Tumeelewana? Mimi ni mtu wa ODM. Baba ndiyo party leader, mimi ni deputy. Umeelewana? Kwa hivyo mimi naomba hapa kwa niaba ya chama changu. Naomba kwa niaba ya chama changu. Tafadhalini, na iko mpango. Unajua mimi naambia watu ya pwani, wengine watanisamehe, hapa niko nyumbani hapa kwetu sasa. Mimi naambia hawa watu wa pwani hapa. Tumeshikana na baba, mimi tangu nianze siasa nimeshikana na Raila Amolo Odinga tangu naanza kuamka kisiasa. And you know why? Because naamini mimi mwenyewe nina nia kubwa, iko siku nitaingia hiyo ikulu hata mimi kama rais nina nia hiyo kubwa. Lakini sasa baba aende asafishe nini? Njia. Ndiyo Mkenya yoyote kutoka pahali popote akiwa na nia awe na uwezo na njia ya kufanya. Because baba na mother wataleta uhaki na usawa katika taifa letu. Tutawacha siasa ya ukabila. Tumeelewana? Mimi hata nilikuwa sitaki kuongea hapa, lakini nikamwambia Junet acha niongee kwa sababu hapa ni mahali muhimu. Msikubali kuletewa siasa ya vitisho na ukabila. Tumeelewana? Sasa how can you say hawa watu hawapendi kabila hili? Kuna kabila gani ambaye hajamfuata Raila hapa? Kikuyu, Kamba, sijui Mjaluo, Mbaluya, kila kabila siko hapa. Si namna hiyo? So muachane na hawa watu ambaye Mheshimiwa Charity Ngilu, kuja useme na watu wetu. Atasema.
Atwoli, public demand. Waite shenzi kuja.